Laana ikiwa na sababu, hata ukienda kanisani, unaenda kanisani kama kwenu mnakufa kwa wepesi, mnazika kwa wepesi, basi laana ile mtakwenda mbinguni, lakini mnaondoka kwa wepesi. Mpaka ifike mahali Mungu ampake mafuta mtumishi wake, si tu kufundisha maandiko matakatifu, lazima apate ujumbe unaotoka kwa Mungu. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sometime alikuwa hana ujumbe huo, lakini Mungu akamwandaa kwa ajili ya kanisa. Imani chanzo chake ni kusikia. Ili utoke kwenye mateso lazima usikie kutoka madhabahu ya Mungu kwamba Mungu anasema fundisha laana, niko tayari kuondoa laana kwa watoto wangu. Vinginevyo watu wanakufa tena wanaomcha Mungu na wanaenda mbinguni. Kumbuka hilo, wanaenda mbinguni, hawaendi jehanamu. Lakini unaondolewa laana. Kazi yake ni mapigo, inafuata uhalali. Hata kama imeandikwa hakuna laana walio ndani ya Kristo Yesu. Sikiliza my friend, Yesu anapokuokoa hakutoi hapo hapo pap. Mungu ni wa utaratibu. Anaanzaga na roho ya mtu kwanza, maana laana haiui roho, inaua mwili. Kama ni mafanikio hayaui ya rohoni, anayeua ya mwilini. Kama ni umaskini unakuja kwenye mwili, lakini roho yako imejaa Mungu. Ndio maana kuna watumishi wengi wanaongozwa na roho lakini ni maskini. Si kwamba wanapenda maskini, lakini wanajikuta kuna laana zingine za wachawi. Walikaa na wachawi wakawaingia, wakakuta kiwango cha wale wachawi ni kikubwa, alafu na yeye bado anatembea dade na ulimwengu wake wa roho, akakuta akawaiwa na maajenti, wakaona nyota yake kama walivyoona ya Yesu, wakataka kumuua Yesu akamkimbiza. Ndio maana unakuja kujikuta kuna baadhi ya watu ambao wameitwa kwenye huduma na Mungu aliye hai, alafu kwenye ulimwengu wa roho shetani na mawakala wake wanaona nyota inayong'aa kwa mtumishi, wanajua huyo mtu anakokwenda ni mbali. Kwa hiyo kwa sababu anaenda ni mbali, namna ambavyo tutalaani madhabahu yake ama kumkamata kabla, wanatuma maajenti wa kiwango cha juu, wanamwahi kabla akiwa mtoto mchanga akikulia neema ya utumishi. Utanielewa tu tunakokwenda. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa namna hiyo asipokuwa mwaminifu kwa Mungu, unakuta ghafla wanakuja maajenti wa aina hiyo. Wanajua na kitu kama ni mtumishi, wanajua na kitu kama cha Yesu Kristo. Umepewa dhamana ya kumwakilisha Kristo. Wanaona kitu baada ya miaka 2 atakuja kuharibu ufalme wetu mtu huyu. Sasa tumuwai. Wanatafuta hata maajenti wana viwango vyao. Maajenti hawako level moja. Maajenti nao wana viwango tofauti tofauti. Kwa hiyo wakigundua kuna kitu ambacho kitakuja kusumbua, wanatuma ajenti wao haraka. Na akifika wanaangalia wakukamata namna gani. Unaweza kukamata kwa chakula, unaweza kukamata kwa sadaka. Kwa kuwa naweka msingi, nisikilize. Wengine wanaweza wakaua mtu, wakamwaga damu, alafu wakabeba sadaka hiyo ya damu, wakajua madhabahu hii hatuwezi, wanaileta ile sadaka kwenye madhabahu, alafu akajigeuza kama malaika wa nuru. Mtumishi wa Mungu tuombee, tuombee mtumishi wa Mungu, maana Mungu anakutumia, tuombee. Na bila hata kumuuliza Mungu unainuka tu, Baba wabariki. Ulishawabariki, hawezi. Si umetamka, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Saa hiyo amepiga, amekuletea milioni 1, milioni 2, milioni 5. Baba nibariki. Kumbe ni sadaka ya damu. Ameua mtu. Wanaitafuta madhabahu. Wewe hujawahi kuona shetani kuzimu anapotafuta mtumishi yuko tayari kuangusha hata gari la mradi atoe kafara ili kuipata hiyo madhabahu. Na akifanikiwa, hilo gari lililoanguka likamwaga damu, watu wakafa, Shetani haoni shida hiyo, yeye anacho shida kuunganisha na hii madhabahu. Na akifika, haijalishi wanatafuta moyo wako. Unapenda nini? Kama ni gari utaletewa gari. Kama ni pesa unaweza ukaletewa pesa nyingi. Mwambie mwenzako nafundisha mambo ya rohoni juu ya laana. Wewe nenda muulize Akani. Wana wa Israeli wanatembea na Mungu. Wanatembea na nani? Na Mungu aliye hai. Wana wa Israeli wanatembea na Mungu. Amewatoa kule Misri, wanawapeleka nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi kule kulikuwa na mataifa mbalimbali wanaoitwa Wakanani, Wahivi, Wagirgashi. Oh, walikuwa ndio mataifa hayo ya ile nchi. Mungu anasema nawapeleka, maana haya majitu mimi siyataki, mimi nawapeleka ninyi, mna agano nami. Wanafika njiani, kuzimu inahangaika usiku na mchana. Tutawakamata hawa wana wa Israeli kwa kitu gani? Maana Mungu wao anawalinda pale juu kwa nguzo ya moto usiku na nguzo ya wingu la mchana. Kwa hiyo Mungu akiondoka, wanajua Mungu ameondoka ule. Ishara hizo shetani haogopi, anaangalia mteule wake, tamkamataje? Wakafika Yeriko, sema wakafika Yeriko. Walipofika Yeriko wakauzunguka ule ukuta. Alafu Mungu akamwambia hivi, zungukeni mara 7, kila siku mara moja, kesho tena mkalale, mkalale, kesho tena mara moja, mnaenda mkapumzike, siku inayofuata mara moja, siku 6. Siku ile ya 7 mtauzunguka mara ngapi? Mara 7. Alafu baada ya hapo piga kelele. Walikuwa wanatumia vile pembe, bu, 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 tarumbeta, bu, bu, bu. Ambia piga tarumbeta, piga kelele, piga yowe, ukuta ukafanyaje? Ukaanguka. Aliwatahadharisha, lakini msichukue kitu kilichowekwa wakfu Yeriko. Wangapi wanaelewa kinasema? Shetani ndiye mshindani wa kazi ya Mungu. Wana wa Israeli wamesikia na wameangusha ule ukuta kwa uongozi wa nani? Wa Mungu. Alafu ghafla mtu anaitwa Akani. Akani ana balaa bluu. Yeye akaenda akakutana na joho. Sema joho. Joho ni aina ya koti refu kutoka hapa mpaka miguuni, ndio joho. Alipoliona akalipenda, akalichukua. Na ili ujue kwamba kitu hicho ilikuwa laana, akaficha. Hakuweka wazi. Hakuambia one jamani, nimepata joho jamani hapa. Wakati ambao tunachukua mateka nimepata joho. Yeye alijua hii kitu ni mtego. Ndio maana akaficha. Sasa wakaambiwa tena mji wa Ai uko pale. Wakati ambapo hata wakuomba Mungu asema kama Yeriko imeanguka, Ai ni kitu gani? Wakakimbilia kwenda kupiga. Wao wakapigwa na watu wa Ai. Biblia inatuambia wakarudi kumlilia Mungu. Ndipo Mungu akasema, nafikiri na Joshua, akamwambia kwa nini unanililia? Asema Israeli haiwezi kusimama mbele ya adui zao kwa sababu wamechukua kitu kilichowekwa wakfu Yeriko. Kwa hiyo ni mtego wa laana. Kwa hiyo hawezi kusimama. Ndio maana huduma za watumishi zinaweza zikaanza, lakini kama mtu hajamng'ang'ania Mungu kumsikiliza kwenye sadaka, watu wengi wanauawa, na wakiuawa madhabahu ile inakuwa laana. Wanakuja kusema ilikuwaje? Mbona ilikuwa ina Mungu? Wewe hukujua. Akachukua kitu, alafu badala kujisalimisha akaficha, akanyamaza. Ndipo Mungu akamwambia Israeli hawezi kusimama mbele ya adui zao, maana wamechukua kitu kilichowekwa wakfu Yeriko. Akawaambia waombia, wakanyamaza kimya, wakaanza kupita kabila kwa kabila. Ikakamatwa kabila la mtu fulani. Kabila ile likapita boma kwa boma, kakamatwa familia ya Akani. Ndio maana akaambiwa umetutaabisha namna hii, kwa nini hujasema? Mpaka muda mrefu umepita, Mungu anakagua, kwani hujazisalimisha? Oh, imepanda imeshuka. Sikiliza, mwisho walifanyaje? Mwisho ilikuwaje kwa Akani? Aliangamizwa na nani? Na familia yake yote.
Laana ikimpata mtu, unaweza sema nimeokoka. Sikiliza, utakufa na mbinguni utakwenda, lakini kazi ya laana ni kuteketeza. Mungu anatembea na wana wa Israeli kwa wingu mchana na kwa nguzo ya moto usiku, lakini Akani mwenye agano la Mungu akafa na kizazi chake. Ndipo msafara ukaendelea, ambayo inamaanisha shetani anatafuta ni nani anayemsumbua kwenye ulimwengu huu. Maajenti wanajipanga. Sikiliza, Yesu Kristo yuko katika mwili wa damu na nyama na wanafunzi wake. Anawafundisha kupanda milimani kuomba. Saa ingine anajitenga yeye sehemu ya anajitenga umbali wa kutupa jiwe. Yote anawatrain disciples wake. Lakini angalia, inafika mahali wanatumwa, wanashangaa Yesu anavyofanya kazi pamoja na wao. Saa ingine wanakutana na mtu ambaye alikuwa mtoto wake anaanguka kwenye kifafa, anaanguka kwenye maji kila wakati. Wakamwombea wasiweze hata kumfungua. Alafu wanamuuliza Yesu, imekuwaje sisi tumeshindwa kumfungua? Yesu akaanza kuwafundisha mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Maanake bado wako kwenye chuo, anawafundisha. Sema amina. Lakini wanafunzi wale wale ilipofika saa wanainuliwa kiwango, akawaita wale thenashara. Biblia inasema akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na magonjwa. Ina maana pepo na magonjwa yalikuwa juu ya nani? Ya mitume wale, kwa sababu kiwango chao kilikuwa chini. Sasa watu wengi wanawahiwa wakati ambapo Mungu amewaita na wanampenda Mungu na wanamtumikia Mungu, lakini kiwango chao ni chini, lakini nyota zao zinaonekana, vibali vyao vinaonekana kwamba baada ya miaka mitatu minne watu hao watakuja kuwa hatari, watakuja kubomoa kazi za ibilisi, nchi itakaa salama, watumishi wengine watakaa salama. Huyo mtu tumuwahi na madhabahu yake tuiwahi. Wanatafuta sadaka ya damu. Sema amina kama unanielewa. Wanatafuta sadaka ya nini? Ya damu. Sasa my friend, hawaendi kuwa mtu kama wanavyofikiri wanaua. Wanajiunganisha na majini, wanajiunganisha na kuzimu, wanapanga njia. Kazi za majini ni kuua, ni kuchinja na kuharibu. Wanapanga jali, watu wanakufa. Wanapokufa watu wanapata huzuni ya moyo, wanakata tamaa, ndipo wanachukua hizo sadaka za damu, wanakwenda wanatafuta mtu aliye karibu na hiyo madhabahu, wanaingia kama watakatifu. Wanapoitoa, na mtumishi haombi, hamuulizi Mungu juu ya madhabahu ile, akachukua hizo fedha na kuzipangia utaratibu. Baada ya muda Mungu anaondoka, laana inatawala kwenye hiyo madhabahu. Asikia nafahamu. Ndio maana Akani akafa na familia yake, hiyo kitu ikafutwa, ndipo Israeli ikaendelea na safari. Leo hawafiki binadamu hivi. Leo madhabahu zinauawa, inakufa. Ukikanyaga mahali hapo, watu waliokuwa na neema, neema inaondoka. Ghafla ukikanyaga madhabahu kama hizo, unakuta watu wanatenganishwa na ndoa zao, wanatenganishwa na watoto wao. Ni madhabahu zenye laana, lakini msingi wake haukuanzaga hivyo. Walianzaga na Mungu, lakini kwa kuwa wakaona ile sifa, ile utukufu wa kibinadamu na kusifiwa, wakaonekana ni watumishi, wakajisahau. Hawakujua saa ngapi shetani ataleta laana kwenye madhabahu zao. Mungu amekuleta na kuambia kwa siku 4 kila kitu kinakwenda kukaa sawa, na wewe utakwenda juu. Hutakumbuka, hutakaa usahau, hutakaa usahau. Ndipo utajua Yesu Kristo yu hai, na njia zake sio njia za shetani wala njia za kibinadamu.
Ila anazileta kwa mwanadamu ili uweze kumshinda shetani na laana zake, na wewe kusonga mbele na vizazi vyako ukiwa salama. Ndio maana unakuta watu wengi wanamlilia Mungu, wanatoa machozi, lakini wanakutana na hiki mpaka wanafika mahali wanasema ukiokoka unafilisika. Kwa nini? Shetani anatumia laana.